Au kinitaka tena kibuyu cha siri kilichokuwa Yanga na kibuyu cha siri, kibuyu cha siri, kibuyu cha siri cha Yanga.
Kibuyu cha siri inamaanisha nini hiyo?
Tuna jambo letu kwenye kibuyu, mimi ndo nimekiweka hicho kibuyu cha siri.
Kwa mafanikio ndio inatokana na kibuyu chako.
Akifunguliwi mpaka fainali ya nini ya kafu.
Kwa hiyo kikipotea Yanga imekwisha.
Imekwisha. Unajiandaa bila kuwa na ndugu yako. Nani anaweza kukwambia hivyo? Yule ndugu yetu haondoki. Kama wao wana mawazo hayo, yule haondoki. Kama alivyokuwa kwamba Nabi haondoki ng'o, na yule haondoki.
Kibuyu kimesema hivyo.
Ndo ninacho mimi. Ndo ninacho mimi Mwandege.
Una hakika lakini
Nacho kule Mwandege nakwambia kiko chini ya uvungu wa kitanda ninacholala na mke wangu. Kibuyu hicho kipo. Haondoki Mayele wala Nabi.
hata ije nini.
Hata ije zalika ya aina gani. Nitamchukua nitampeleka kule kama nilivyoficha siri ya kibuyu na wao nitawaficha kule.
Lakini kwa sasa mumdai Mayele kitu akatafuta maisha mengine.
Sikiliza. Huwezi kumwozesha mwanao kwa mtu usiyemtaka. Unamwozeshaje mwanao kwa mtu usiyemtaka? Hayo ndio yamewakuta Simba. Wanakwenda kuoa sehemu hakuna uwezo. Hata ukiwa na njaa unashindwa kwenda kuomba hela ya kula. Na Mwenyezi Mungu anakuambia uende ukaoe sehemu yenye uwezo. Ukikwama umwambie mkeo nenda kwa baba kule. Katafuta angalau kidogo tupate kula. Ndio liliwakuta jamaa wa Simba.
Unafanyaje kwani?
Watu waliochukua wabovu. Sasa watu wamesajili watu chungu mzima, aliyecheza mmoja.
Wewe Baleke mbovu.
Ndio nakwambia aliyecheza mmoja.
Saido.
Saido ana nini Saido? Saido mpaka umri ule anaofika hajavaa medali aina yoyote. Haya, we angalia yule mtoto mkane anatoka huko juu kule Kingugi kule kwenye majalala kule. Lakini mwaka huu anavaa cheni ya kafu. Boko mpaka anazeeka, na wale walikuwepo pale mpaka wanakufa hawavai. Sasa utavaaje? Unarudia robo? Utaivaa vipi? Ha?
Lakini wajipanga, wanaamini kuna siku mafanikio yatakuja.
Kujipanga kila siku hao wanajipanga, lakini mwisho wao robo. Robo nne sasa na kilo moja. Sasa hivi ukienda dukani ukimwambia bwana nipe maharage, nipe maharage Simba, akupa robo. Nipe mchele Yanga, unapewa nusu. Hivi ndio ilivyo dukani. Nenda jaribu leo kwenda dukani, mwambie nipe maharage Simba, kama hujapimiwa robo. Mimi ndo nakwambia.
Hiyo mpya hiyo.
Ndio imetoka sasa hivi, hiyo ndio inatumika ma. Hiyo ndio inatumika sasa hivi. Inatumika. Wenzetu wale miaka hiyo minne waishia robo tu.
Maisha robo. Wanakuwa mawapi hawa?
Sisi Mungu katuleta kidogo. Sisi tupo tunasajili wachezaji, walituambia hao wana muziki na kweli wamelipiga rumba ile vibaya. Mpaka Afrika yenyewe wanajua. Umeona? Kongo tumewaweka chini kwa kupiga muziki. Huo ni utoto. Babu, usiseme kwamba mi babangu alikuwa tajiri kama wewe hujatafuta. Huwezi kuwa tajiri. Lazima wewe utafute na wewe ndio upate utajiri ule wa babako. Oh, mi babangu alikuwa tajiri. Uhangaiki. Sasa hao ndio zao. Sisi tunaishi robo, tuko kwa wakubwa kule. Umepata nini? Kwa wakubwa kuna kombe gani aliopata? Wewe babu sikiliza mwenye, yani ongea sasa ukweli wako. Sema mimi nasema kwamba Simba ni wapinzani wetu mwaka huu wamefeli. Na viongozi wao mimi nawaambia wajitahidi, wasiwakondeshe nini wanachama wao, wamefeli. Wamefeli.